Amekasirika na anatoka kanisani akiwa amekasirika. Sasa unashindwa ulikuja kanisani kufanya nini? Kama hasira yenye uliingia nayo bado utatoka nayo, kumaanisha hujasaidika. Inafaa unaingia ukiwa na hasira, unatoka ukiwa na furaha, kwa sababu nyumbani mwa Bwana kuko na uzima, nyumbani mwa Bwana kuko na furaha na amani. Vita vinaweza kuwa katika nyumba, vita vinaweza kuwa katika familia, lakini unapoingia katika nyumba ya Bwana anabadilisha yote. Haleluya! Na ndio maana Daudi alikuwa vitani, alikuwa anawindwa sana na adui yake alikuwa anaitwa Sauli. Alimwinda mara nyingi akitaka kumwangamiza, lakini mtu mmoja akaja kumwambia, twende katika nyumba mwa Bwana. Daudi akasema ya kwamba nilifurahia wale watu waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, kwa sababu alijua kuna furaha ataipokea katika nyumba ya Bwana. Licha kuwa na windwa na Daudi na Sauli, licha kuwa maadui wanaweza kuwa wengi, lakini alisema kuna furaha ambayo ninaikosa na siwezi nikaipata kwa marafiki zangu, siwezi nikaipata kwa ndugu zangu, siwezi nikaipata kwa familia yangu, ninaweza nikaipata tu ninapoingia katika nyumba ya Bwana. Haleluya! Haijalishi nyumba inaweza kuwa imejengwa namna gani, kwa sababu kuko na nyumba nyingi zimetumia pesa nyingi, zimetumia mali nyingi, lakini hazina uwepo wa Mungu ndani yake. Kuko na makanisa ya kifahari, lakini yako na madhabahu za miungu, hazina Mungu ndani yake. Unapoziona kwa macho ya nje unaona zimetengenezwa vizuri, na unaposogelea unaona zimewekwa tiles za pesa nyingi. Unapoingia ndani unakuta vitu vilivyowekwa mahali pale ni vitu vya pesa nyingi, lakini ukiwa ni mtu wa kiroho unakosa kukosa kitu cha thamani ambacho hakipatikani kwa mali, hakipatikani kwa pesa, ambacho kinapatikana kwa watu ambao watamtafuta Mungu katika roho na katika haki. Na unaweza ukakikosa katika makanisa makubwa, lakini ukakipata katika kanisa lililojengwa tu na udongo, kwa sababu uwepo wa Mungu hauangalii thamani ya vitu, unaangalia yule ambaye anayemtafuta Bwana katika roho na katika kweli.
Amen.
Haleluya. Ikafika mahali Yesu akamwambia mwanamke ya kwamba saa iko na tayari imeshakuwa, ambayo hamtaenda tena kumwabudu Bwana katika milima ile, lakini mtamwabudu Bwana katika roho na katika kweli. Ni kwa kuwa Mungu anawatafuta wamwabudu halisi watakao mwabudu Bwana katika roho na katika kweli. Na ndio maana utaingia katika kanisa hili, lakini ukakuta ya kwamba ule mzigo uliokuwa nao umeondoka, ule uchungu uliokuwa nao umeondoka, kwa sababu kuna uwepo wa Mungu ambao unazingira jengo hili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nami nimeokoka asubuhi ya leo. Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Amekuwa mwema, amenilinda, amenipigania, amenisimamisha, ametenda mambo mengi maishani mwangu, mengine hata siwezi elezea. Amenijalia, amenipatia kazi ya kufanya na amenipatia pia na mke, na ninajua ya kwamba anaenda tena kutimiliza mambo mengi katika maisha yetu. Haleluya. Wengi walianza wiki lakini wameshindwa kuimaliza salama. Wengi walianza wiki lakini wameshindwa kumaliza wakiwa wazima. Wengine tulianza nao Jumatatu lakini leo hii ni wagonjwa hawajiwezi. Wengine hata wameiaga dunia. Lakini mimi nawe si kwamba tuwema sana. Kitabu cha Warumi, Biblia inasema ya kwamba usiudharau uvumilivu wa Mungu. Usitake kujua ya kwamba Mungu anakuvumilia ili kwamba ukapate kuifikiria toba. Kumaanisha ulikuwa ufai sana, lakini ni uvumilivu wa Mungu tu umetuweka mpaka leo. Daudi akasema ya kwamba kama Mungu angehesabu maovu yetu, ni nani ambaye angesimama mbele zake siku ya leo? Kama Mungu angeangalia dhambi zetu, ni nani ambaye angesimama mbele zake mchana wa leo? Lakini ni kwa huruma zake hatuangamii. Mwambie mwenzako, ni kwa huruma za Bwana unaishi. Si kwamba tulikuwa tunastahili, lakini ni kwa huruma za Bwana. Usijisifie kwa kuwa uko hai, usijisifie kwa kuwa uko mzima, lakini mshukuru Mungu kwa kuwa amekupendelea. Mshukuru Mungu kwa kuwa amekupendelea. Haleluya. Huenda kuna kazi ambayo unaifanya na unadharau ya kwamba si haiko kwa kulingana na hadhi yako. Huenda katika nyumba unaoishi unalalamika kwa sababu haiko sawa.
Huenda nguo unazozivaa wakati wote unalalamika kwa sababu labda zimezeeka, labda zimeisha, lakini nataka nikwambie kwamba kuna watu wanatamani ya maisha unayoyaishi. Kuna watu wamekosa hata kitu cha kukunywa asubuhi ya leo. Kuna watu wamekosa hata nguvu za kutembea. Kuna watu wamekosa mahali pa kulala, lakini wewe Bwana amekujalia vyote. Uko na sababu ya kumshukuru Mungu. Haleluya.
Amen.
Mmesalimiwa na kanisa la mjini, limeniambia niwasalimie sana. Kama unijui basi mimi naitwa Dennis, natoka ninashiriki katika kanisa la Super Power mjini. Ninafanya kazi tofauti tofauti kwa neema ya Mungu. Tumejuana na mchungaji kwa muda mrefu sana, na pia nimekuja mahali hapa zaidi ya mara tatu. Nakumbuka mara ya mwisho nikija hapa nilisema next time nikirudi nitakuta nini, kama kuna mtu alikuwa hapa. Nilisema nitakuta nini? Unakumbuka? Unakumbuka? Mmesawe. Nilisema next time nikija hatutatafuta mahali pa kuweka Biblia, patakuwa pako na stand. Nani anakumbuka? Nani anakumbuka nilisema nikija next time Biblia yangu itakuwa juu ya... Naona Biblia yangu imekaa wapi? Sitaki kujua ni mbinu gani zimetumika kufika. Chenye tu ninajua ni Mungu amefanikisha.
Amen.
Unajua Mungu akitaka kufanya kitu, usitake kujua atatumia mbinu gani na njia gani. Haijalishi atamtumia nani kwa wakati gani, kwa muda gani. Lakini kama uliomba jambo na likatimilizwa, usitake kuangalia ni akili za kibinadamu, lakini jua ya kwamba niliomba Mungu anipatie kazi na amenipatia hii kazi.
Yes.
Hata kama ni ndugu yangu amekuja akaniambia twende kazi mahali fulani, usiseme ni ndugu yako amekupa, sema ni ile Mungu niliomba amenipa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unajua sasa hivi naweza nikauliza nikasema labda ni venye Super Power ya mjini ilinunua mpya ikatoa hii. Unajuaje ni Mungu alitumia huyo inunuliwe mpya ndio ipatikane hapa?
Amen.
Ilikuwa haijanunuliwa. Amen. Ilikuwa haijanunuliwa. Hata tulikuwa tunayo maono. Lakini Mungu amefaniki. Sijui niseme jambo lingine.
Sema.
Sijui niseme kitu kingine.
Sema.
Unajua wale malaika walienda kwa Abrahamu.
Yes.
Walikuwa wawili. Na wakafika wakamkuta Sara yuko ndani na Abrahamu. Na malaika wakaongea na Abrahamu venye walikuwa wanataka kumwambia kuhusiana na ile nchi yenye walikuwa wanaenda.
Yes.
Lakini malaika akamwangalia Sara akaona umri wake umeisha na hakuona hata katoto kenye kanacheza cheza pale. Hakuona hata katoto kakurukaruka pale. Akamwambia Sara, panapo mwakani majira kama haya nikirudi tena utakuwa unanyonyesha.
Yes.
Biblia inasema Sara akacheka. Na malaika akamuuliza, kwa nini umecheka? Akamwambia, kwa wanadamu haiwezekani. Haya ninayoongea kwa akili za kibinadamu haiwezi fanyika, lakini kwa Mungu utapata mtoto.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji amesema ya kwamba nikiwa na gari na nyinyi mkiwa na pikipiki nyuma yangu.
Amen.
Nani wanaamini inaweza fanyika? Ipokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Amesema akiwa amejenga kwake na wewe tayari uko na kwako.
Amen.
Usiseme amen. Nani anaamini anaweza mtangulia ukajenga mbele yake? Inua mkono.
Amen.
Sijui niwaambie siri moja ya kiroho. Sijui niwaambie siri moja ya kiroho. Hivi unajua huyu mchungaji wako, kama sijui nitakuwa nimeongea vibaya, lakini according to scripture, kulingana na maandiko, wewe ndo unafaa umprovidie kila kitu babako. Wewe ndo unafaa uhakikishe mchungaji amekula vizuri, amelala vizuri, ameenda penye anataka vizuri, na yeye anahakikisha kazi zako zote zinaenda vizuri. Anahakikisha hakuna magonjwa ambayo yatakufuata. Anahakikisha hakuna maadui ambao watakushambulia. Na ndio maana Mungu akawaambia kabila la Lawi ya kwamba nyinyi nimewachagua, mtakuwa mnakaa madhabahuni, hamtafanya kazi yoyote. Hizi kabila zingine 11 zitafanya kazi, zitawalisha nyinyi, lakini nyinyi mtakaa katika madhabahu, mtakula penye watawapatia. Nataka nikwambie, ikiwa wewe ndio utahakikisha chenye pasta wako atakula, kama Toa vitu umletee pasta wako wa kule, kumaanisha utakuwa uko na vingi zaidi, zingine unampatia mchungaji wako. Kumaanisha wewe ndo unafaa utoe gari lako umpatie pasta aende nalo mahali. Utoe gari lako umbariki nalo pasta, umwambie pasta, nimekununulia gari ili utalitumia kwa safari zako.
Amen.
Yaani inamaanisha hiyo gari yenye anaiongelea inafaa ni nyinyi mnunue, sio yeye. Na kama nyinyi mtanunua, kwa nini nyinyi msinunue vyenu?
Amen.
Kitabu cha Wakorintho, Paulo anasema ya kwamba ikiwa sisi tunawapatia ninyi vya rohoni, je, itakuwa ni nono kubwa nyinyi mkitupatia sisi vya mwilini? Ushasoma hilo andiko? Haujasomaga? Basi tulisome. Unajua wengine wanaweza sema ni maneno yangu tu. Kuna wale watu wanasemaga huyu anaongea vitu zake, hakuna kitu kayo kwa Biblia.
Vijana wanasema stori za jaba.
Stori za jaba. Inakuwa katika kitabu cha Wakorintho. Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 11. Sijaanza kuhubiri, nilikuwa tu ninajaribu kukuelezea nimetoka wapi, alafu tukajikuta tumefika kwa andiko. Na sijui kwa nini limekuja. Kuna kitu tu nataka kukuelezea ukakielewe. Anasema ya kwamba Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 9. Anasema mstari wa 11. Wakorintho wa kwanza 9:11. Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini? Mstari wa 13 anasema, hamjui ya kuwa wale wazifanyayo kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu, na wale waidumiao madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu. Na hivyo hivyo Mungu ameamuru kwamba wale wahubiriao Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Ikiwa pasta alikuhubiria neno, ikiwa pasta alikuombea ukapata kazi, je, itakuwa ni neno kubwa katika mshahara wenye unaupata usitoe kidogo mpatie? Ndio anasema kama alikupatia vya rohoni, kwa nini usimpatie vya mwilini? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kinachoshindikana, yote yanawezekana. Milango mingine Mungu anaifunga kwa sababu umemsahau mchungaji wako, umemsahau babako wa kiroho. Kwa sababu anaposimama katika madhabahu anamrepresent Mungu. Mungu akamwambia Musa ya kwamba wewe utakuwa Mungu kwa Haruni na yeye atakuwa kinywa chako. Kwa hivyo wakati Mungu amemweka mtumishi wake, anachukua nafasi ya Mungu kwa maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ni vizuri sana umthamini na umpende babako wa kiroho, kwa sababu anachokisema kwa maisha yako kinatokea, anachokifanya katika maisha yako kinatokea.
Amen.
Na ukiongea kinyume na yeye, Mungu anadili na wewe.
Amen.
Haruni alipatiwa ukoma kwa sababu tu aliongea vibaya kuhusiana na Musa. Na Biblia inasema msiwaongelee vibaya, msiwaekee vidole watumishi wapako mafuta wa Bwana. Kwa hivyo ni tamanio langu ya kwamba Mungu akabariki kazi yako, na anapoibariki usimsahau babako wa kiroho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mungu amefanya vitu vingi kwa maisha yangu. Ni mengi amenitendea mimi ambayo siwezi nikaelezea, lakini ametenda vitu vingi sana. Na nataka tu nikwambie kwamba anaweza akatenda vitu vingi sana kwako.
Amen.
Lakini Mungu ako na desturi, na Mungu ako na nitatumia njia gani? Ako na mwongozo. Si nitaliweka gani ilikuwe sawa? Yaani Mungu afanye tu kitu chochote kwa sababu anataka kufanya. Kuna ako na mpangilio, mpangilio ikae vizuri.
Mpangilio.
Ako na plan, map. Yaani unajua kuna ile kitu inakuguide. Hakuna mfumo, yeah, ako na mfumo. Ako na mfumo. Si kwamba tu venye alisema atakubariki, atakubariki, a. Uelewe kwa maandiko Biblia inasema ya kwamba mtabarikiwa mjini na mashambani. Kazi yako itabarikiwa, kapu lako litazidishwa, litajazwa na kusukuasuka. Hivyo ndivyo Biblia inasema.
Inasema vilioliwa vyote na madumadu atavirudisha. Miaka ile iliyoliwa na nzige na parare atairudisha. Anasema ya kwamba alichukua laana akatupatia baraka. Alichukua maskini akatupatia utajiri. Aliyachukua magonjwa akatupatia uzima. Hizo zote zimeandikwa katika maandiko. Mungu akamwambia Musa ya kwamba laana na baraka ziko mbele yenu, lakini mchague baraka. Lakini uelewe Mungu yuko na mfumo wa chenye alisema akupatie atakupatia, lakini anakupatia akifuata mfumo wake. Unasemaje? Unajua mtu anaweza kuwa ajui Nairobi na ni dereva wa gari, lakini anaweza kosa kufika Nairobi. Anatumia nini? Anatumia map, inamdirect, inamwambia nenda hivi, ukifika hapa Voi piga hivi, ukifika hapa, si ndio hivyo eh? Anaitumia na haimdanganyi, lakini anaweza kosa kufika itakuwa ikiwa ataenda kinyume na ile map. Kwa hivyo usalama wake ama safari yake kufika vyema inategemea kama atakuwa amefuata plan na map yenye itakuwa ikimuongoza. Iko mbele yake inamwambia ukifika hapa kunja right, hapa pita hivi, hapa pita hivi, hapa pita hivi, mpaka inamfikisha mahali penye anataka kufika. Haleluya.
Amen.
Wakati Musa alikufa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati kuanzia Joshua 1, Biblia inasema wakati Musa alikufa na Waisraeli bado hawajafika katika nchi ya Kanani, Mungu akamwambia kwamba sasa kwa sababu Musa mtumishi wangu amekufa, wewe Joshua nimekuchagua uwaongoze hao watu wafike katika nchi ya Kanani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Joshua ajui njia ya kufika Kanani. Joshua ajui atatumia mbinu gani ili ahakikishe amefikisha ili kundi ambayo Bwana ameliweka chini yake lifike kuna Kanani. Lakini Mungu akamwambia kwamba ili wewe ufike Kanani salama, neno hili lisitoke kinywani mwako, bali litafakari mchana usiku. Kwa hivyo wewe kufika na kutofika inategemea kama ili neno lilitoka katika kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Mfumo wote wa Mungu wa kutaka kufanya vitu katika maisha yako ameviandika katika maandiko. Viko katika maandiko. Anatumia neno lake kufanyia chenye alisema katika hilo neno lake. Unapolisoma neno la Bwana unajua ahadi zote ambazo Bwana ameahidi atakupatia. Unapolisoma neno la Bwana ndio unajua ya kwamba Mungu alisema ataweka walinzi, ataweka malaika nyuma yako ambao watakulinda kila unapoenda ili usijikwae mguu. Na unapokuwa na hilo neno unajua ya kwamba siogopi chochote kwa sababu kuna malaika mbele yangu ananitangulia. Daudi akasema sitaogopa makumi elfu, sitaogopa maadui wanapokuja, kwa sababu Bwana ni nuru yangu, ananiangazia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kulijua neno ni vizuri, na unaweza kuwa unalijua hilo neno, lakini chote chenye kimeandikwa katika hilo neno kikashindwa kukufikiria. Kwa sababu gani? Unapolijua neno unalichukua, alafu sasa unaingia katika maombi, unamwambia Bwana chenye amesema katika lile neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua naongea kuhusu nini? Naongea kuhusiana na maombi. Nafundisha kuhusiana na maombi. Na ndio maana nimeanzia hapo, kwa sababu nimesikia mko na mfungo. Kwa hivyo ukiwa kwa mfungo unafaa uombe. Kuna watu wanafunga na waombi. Ikiwa wewe ni mmoja wao usifunge. Nimesikia mchungaji ukisema hiyo inabidi kila mmoja afunge. Lakini na samahani, lakini siko kinyume na wewe. Lakini najaribu kukwambiaje, ikiwa unajua hautaomba usifunge. Kwa sababu utajitosha nafsi yako bure na usipate kitu chochote. Kweli tunakuangalia hujakunywa maji, haujakula lunch, haujakula asubuhi, lakini hakuna thawabu unaipata kwa sababu ulifunga, kwa sababu babako wa kiroho alisema nyote mfunge, lakini haukuingia kwa maombi, at least ukapata kitu kwa yale maombi. Ni vizuri sana kama mtafunga nyote, na ni vizuri zaidi kama utafunga ukiwa unaomba. Hakuna kitu kizuri kama babako wa kiroho amekutilia mkazo, akakwambia kuanzia kesho tunaingia kwa maombi na natamani nyote mfunge. Na mimi tamanio langu zaidi ni kwamba mnapokuwa nyote katika maombi, nyote mfunge mkiwa mnaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili neno Isaya 58, Isaya 58, Isaya 58 inaongelea mfungo. Ngoja nikusomee hilo neno. Isaya 58 mstari wa 4. 58 mstari wa 4. Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hizi ya leo hata kuzisikilizisha sauti zenu. Je, kufunga kwa namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake. Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Kwa hiyo kuna uwezekano ukafunga lakini usikubaliwe na Bwana, ukajitaabisha nafsi yako mwenyewe. Unafunga lakini unagombana na mwenzako, unafunga lakini unasengenya mwenzako, unafunga lakini hata hujaingia kwa maombi ukamwambia Bwana ni kwa nini umefunga. Unajitaabisha nafsi yako mwenyewe. Anaendelea na kusema, ye saumu ninayoipenda niliyoichagua mimi siyo ya hii, siyo ya namna hii. Haleluya.
Amen.
Ni vizuri sana mkaingia kwa hayo maombi, lakini hakikisha usimalize siku isifike saa 10 haujapata muda wa kuomba. Na ndio maana ninaongea kuhusiana na maombi. Watu wengi wanajua ni mpaka niombe masaa mawili ndio Mungu atanisikiliza. Watu wengi wanajua ni mpaka nifike level fulani za maombi ndio Mungu atanisikiliza. Wengine wanaamini babangu wa kiroho asiponiombea basi mimi maombi yangu hayatajibiwa. Kila mtu ako na mtazamo wake wa maombi. Kuna watu ambao wana njia zao walizozichagulia za kuomba, lakini kuna njia moja tu ambayo Bwana alipatia katika maandiko, na anatumia tu mbinu moja tu ya kuyajibu maombi yako, ya kwamba unapompokea Kristo, unapofanyika mtoto wa Bwana, anakupatia njia moja tu ya kuwakilisha mahitaji yako yote kwake, na ni kupitia kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Star, unaitwa Star? Nilikuwa naomba unisaidie na kalamu yako kidogo. Asante sana bwana. Sijui mmeona amenipa kalamu. Si ndio eh? Shika basi. Mara nilikuwa naomba unisaidie na kalamu yako. Pia mama, nilikuwa naomba kalamu yako jamani. Au na wewe? Mama ana kalamu. Na mama ungekuwa nayo vipi? Ungenipa? Ungekuwa na kalamu ungenipa? Ungenipa? Amesema yeye angenipa. Yaani huyu yuko nayo lakini amenipa eh? Mama nimemwomba hajanipatia kwa sababu alikuwa hana, si ndio eh? Lakini akasema hata angekuwa nayo angenipatia. Sio kama tunaelewana? Kumaanisha kuna sababu yenye inasababisha sini. Na wewe kwa nini umenipa? Kwa nini umenipa?
Pengine unataka kutumia haraka kidogo.
Kwa hata hujui kwa nini umenipa, ni pengine wewe kwa nini umenipa? Nimekuomba ukanipa eh?
Pia
Na mama yeye amesema yeye hata angekuwa nayo asingenipatia. Madam, siomba usaidie na shilingi 50 hapo. Hauna. Na ungekuwa nayo? Kwa nini? Kwa sababu hutaki tu kunipa. Eh, ni yako. Exactly. Angenipa kwa sababu ni yake na ni yeye ataamua nipe ama sini. Jamani, sijui tunaelewana. Maombi. Unajua maombi watu wanalichukulia ni maombi tu, ni maombi tu. Lakini maombi ni ombi. Tukitoka katika mfumo wa kuomba, lakini ni ombi. Venye mimi nimemuomba yule Bwana akanipatia. Lakini kuna njia ambayo ninaweza enda nikamuomba ako nayo na asinipatie. Na si kwa sababu hataki kunipa. Yule amekataa kunipa kwa sababu ni yake na hataki kunipa. Tuelewane. Lakini huyu amekataa kunipa kwa sababu jinsi nilivyoenda kumuomba hawezi nipatia. Sio tunaelewana? Kwa hiyo kama ningeenda na njia nyingine angenipatia, lakini kwa jinsi nilivyomshautia, kwa jinsi nilivyomwongelesha vibaya na anataka kichwa chake anipi. Ama ni uongo? Alafu unajua wakati unaomba unaangalia mwenye unamuomba. Unaangalia appearance yake. Je, huyu mtu nataka kumwomba 1000, anaweza kupata hiyo 1000? Unamwangalia venye amekaa. Unamwangalia juu mpaka chini. Sasa kama venye wasichana wakitongozaga wanaangalia huyo jamaa wanapindisha pindisha macho hivi. Unamcheki.
Unaona huyu anaweza kuwa na 1000 kweli? Huyu hata 50 hawezi nipa. Kwa hivyo haumuombi. Unatafuta mwenye kidogo unaona anaweza akakuwa na huu uwezo wa chenye unataka. Ndio hivyo eh? Vile vile na mwenye amekuja kuombwa anaangalia mwenye anamuomba jinsi alivyo. Huyu mtu ananiomba hii kitu anakaaje? Mwenye tu amekaa itamsaidia kweli? Kwa mfano mtu akiitwa na president, hata kama una kitu yoyote, unaweza ukauza simu uhakikishe umevaa suti, umeng'ara fresh, umependeza, ndio uende ukaapie mbele yake. Hata kama hujaivaa utatafuta tu uvae, na hata kama hauna watu watakutafutia wakupatie. Na hata ukifika pale getini kwa State House, watu watakuangalia mwenye unataka kumuona president, waangalie venye unakaa wakuzuilie, lakini wataangalia venye unakaa wanakufungulia milango vizuri, kwa sababu appearance yako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nimepata watu watatu na nimefurahia sana, kwa sababu yule amesema ni yake ndo anipatie, yule amesema haezi nipa na yuko nayo, na yule amesema anipatie kwa sababu hana. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni mazungumzo kati ya watu wawili. Maombi ni mazungumzo kati ya watu wawili, na katika maombi kuna kaga na watu wawili, mmoja ni mwombaji na mwingine ni mwombwaji. Lazima kuwe na mwombaji na mwenye naombwa. Lazima mwenye anaomba ahakikishe mwenye anamuomba atampatia. Ni kama venye mimi nimeenda kwa yule mama nikamuomba nikijua anaweza nipa, lakini akaniambia sikupatii kwa sababu ni yangu. Kwa hivyo ninaenda kwake nikiamini anaweza nipatia, lakini sina uhakika kama tani. Ni kama venye nimemwona Star na kalamu, ninajua yuko nayo. Kwa hivyo nikienda ninajua kalamu yuko nayo. Kwa hivyo anaweza nipatia ama akakosa kunipatia, lakini ninajua yuko nayo. Biblia inasema kila kilichomo, vinavyoonekana na visivyoonekana, ni mali ya Bwana. Kwa hivyo ninapoenda kwake ninaamini chochote chenye nitamwomba Bwana anaweza akanipatia. Inategemea tu nitaombaje ndo nipewe ama nisipatiwe. Tuko pamoja? Haleluya.
Amen.
Lazima tuhakikishe ya kwamba mwenye tunaenda kumwomba anaweza kutupatia kile ambacho tunaenda kumwomba. Kitabu cha Wakolosai anasema ya kwamba basi nasi twajua ya kwamba anaweza kutenda mambo ya ajabu kuliko yote tuyaombayo, yote tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu zitendazo kazi ndani yetu. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba tunapomwendea anaweza kutupatia vyote, hata zaidi ya yale ambayo tumeomba tupatie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama tuko pamoja. Nataka tuelewe ya kwamba huyu Mungu ambaye tunaenda mbele zake kumwomba, hakuna kitu ambacho anaweza shindwa kutupatia. Hakuna kitu ambacho anaweza shindwa kutupatia. Akona kila kitu ambacho anaweza kutupatia. Ni kama venye Star yuko na kalamu, lakini kunipatia na kutokunipatia ni yeye ataamua. Sio kama yule, sio kama mama mwenye yeye hana. Kwa hivyo hata angetaka kunipatia hawezi kwa sababu hana. Lakini Mungu ambaye tunaenda kumwomba, yeye yuko na vyote tunavyovitaka kwake. Kitabu cha Mithali 8:18 anasema, nawapenda wanaonipenda na wanaonitafuta kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima viko kwangu. Anasema utajiri udumuo unatoka kwa Bwana. Kwa hiyo ninapotaka kitu chochote kinatoka kwa Bwana. Ninapotaka fedha zinatoka kwa Bwana. Ninapotaka mke, Biblia inasema mke mwema anatoka kwa Bwana. Ninapotaka kazi, Biblia inasema hiyo kazi inatoka kwa Bwana. Kwa hivyo chochote ambacho nitaenda mbele za Bwana, ninajua ya kwamba Mungu ako na uwezo wa kunipatia. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima nihakikishe mwenye ninaenda kumwomba hawezi kukosa kunipatia kitu chochote. Kwa hiyo ninapotoka mbele yake, ninapotoka kwa muombaji mwenye nimetoka kumwomba, nitakuwa na uhakika ya kwamba anaweza kunipatia. Kwa hivyo kupatiwa kwangu na kutokupatiwa kwangu inategemea mimi mwenyewe venye nilienda kwake. Na ndio maana nikasema inategemea umeenda kuombaje, kwa sababu kuna uwezekano akakosa kukupatia, sio kwa sababu hataki, ni kwa sababu jinsi ulivyowakilisha hoja yako inaonyesha tu ya kwamba hujafika katika viwango vya kile kitu ambacho unaenda kukiomba.
Mtu akawa akiwa ameacha nywele zake vibaya, amekaa rafu tu, manguo zake zimepasuka pasuka, akija kwako akikuomba 5,000 hautampatia, kwa sababu unaona hiyo pesa yote na venye anakaa haitamsaidia. Lakini akija akikuomba shilingi 50 utampatia, kwa sababu utaona tu anahitaji aende akakule, at least apunguze njaa. Uongo ama ukweli? Kwa hivyo kuna kiwango cha fedha chenye atakupatia, utaangalia appearance yake na utaona hii itamsaidia, lakini hii ni nyingi sana kulingana na venye anakaa, siwezi nikampatia hii pesa. Hata wakati tunaenda mbele za Bwana, wakati tunamwambia Mungu chenye tunataka atutendee, Mungu anakuweka katika mpangilio wake, anakuweka katika ratiba yake, anakuangalia jinsi ulivyo. Anaona si kwamba sifai kukupatia hichi chenye unataka, lakini ninapokuangalia nikikupatia sahihi kitakuletea shida hapo mbele. Haleluya. Lazima kuwe kuna muombaji ambaye ni baba yetu. Lazima kuwe kuna muombaji ambaye ni mimi na wewe. Lakini Mungu akatengeneza njia, mpango wa jinsi tutakavyowakilisha hoja zetu mbele zake. Akasema ya kwanza, kitu ya kwanza, jambo la kwanza, kitabu cha Waebrania, jambo la kwanza ambalo Mungu alilitengeneza la watoto wake kumwendea mbele zake, kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 6. Waebrania 11 mstari wa 6. Anasema, lakini haiwezekani kumpendeza Mungu pasipokuwa na imani. Kwa maana mtu anayemwendea Mungu, wakati Mungu alipotengeneza mpango wa muombaji akuje mbele yake, aliweka utaratibu ya kwamba mtu yeyote anapomwendea Mungu, mtu yeyote anapokuwa na uhitaji wa jambo fulani, anapokuwa anahitaji kitu kutoka kwa muumba wake, anapokuwa anahitaji kitu kutoka kwa baba yake, kitu cha kwanza chenye Mungu alitengeneza ni kwamba mtu anayemwendea lazima aamini ya kwamba Mungu yupo japokuwa haonekani. Haleluya. Lazima aamini Mungu yupo. Hiyo ndio kitu cha kwanza, kwa sababu kuna watu ambao hawaamini kama Mungu yuko, na kuna watu wanaamini ya kwamba Mungu yupo. Biblia inasema hata mashetani wanaamini na kutetemeka ya kwamba Mungu yupo. Kwa hivyo jambo la kwanza, lazima uamini Mungu yupo. Jambo la pili, lazima uamini atakupatia thawabu cha kile kitu ambacho umeenda kumwomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui kama tuko pamoja. Kitu cha kwanza, unapotaka kuenda mbele za Mungu, unapotaka kuweka mahitaji yako, wakati mwingi watu wengi huwa wanaandika point kwa kitabu, kwa karatasi ili wasisahau. Wanapokuwa wanataka kuenda kwa mahitaji, kuna vitu, kuna vipengele ambazo wameziandika katika kitabu. Labda katika mfungo wenye mnaenda, labda mtapatiwa point ambazo mtaombea, mtapatiwa mahitaji ambayo mtakuwa mkiombea katika hizo siku zenye mtakuwa kwa maombi. Biblia inasema unapokuwa na hizo zote, lazima uamini Mungu yuko. Kuamini peke yake hakutoshi, lazima uamini chenye unaomba Mungu atakupatia. Haleluya. Wangapi wanaamini Mungu yuko? Na wangapi wanaamini Mungu atawapatia chenye wanaenda kuomba? Jamani, mimi nataka niulize tu jamani. Mama, unajua umekomaa sana kwa hii huduma eh? Mimi tangu nimekuja hapa nakukutaga tu. Sijui kama kila kitu chenye unaombaga Mungu alikuwa anakupatiaga. Unaamini Mungu yuko? Unaamini atakupatia chenye umeomba? Na sijui kila kitu chenye unaomba Mungu anakupatiaga.
Mimi nishaomba nikamwambia Mungu, ikifika mahali nikaona siwezi peleka mtoto sekondari kwa macho yangu kama mwanadamu. Hiyo siku nikaomba, nikamwambia Mungu, nataka unitendee kama unatendea mataifa watu wajaokoka hata kunitendea.
Tende na wewe.
Hiyo siku alipomaliza nikapigiwa simu kwamba ametume tikiti aje nyumbani, amemaliza form 4. Mimi nilipiga magoti baada ya nikamwambia Mungu amejibu.
Kashukuru kwa sababu Mungu amejibu. Kwa hivyo hakuna kitu chenye Mungu hajaijibu kwako. Yaani wewe kila kitu mambo yako fresh.
Mimi natamani kama ako kasiri utanipatia. Yaani baba star, vipi? Wewe kila kitu chenye unaomba Mungu anakupatiaga tu. Hakuna kitu ushaiomba Mungu ukaona ni kama Mungu ajibu.
Kuna baadhi.
O, kuna pia kwako kuna baadhi. O, kuna vitu vyenye Mungu hakupi.
Nangojea kwa wakati wa Bwana.
We, kuna kungoja tena? Jamani. Vipi madam? Madam uko fresh? Uko poa? Wewe nawe vipi mambo yako, mahitaji nini na nini? Kila kitu Mungu anajibu. Ama kuna zingine zenye mpaka si leo hujaona majibu? Kunazo? Unajua Biblia inasemaje ya kwamba lazima uamini na Mungu anawapatia thawabu, anajibu yale mahitaji ambayo umeenda kumwomba. Lakini nasikia wapendwa wa kadhaa hapa mpaka mchungaji anasema kuna baadhi. Yaani kuna vitu vyenye atakujibu na kuna vingine vyenye hata kujibu. Sasa sijaelewa hapo kama hata kujibu ama hata kupatia kabisa. Yaani mama amesema hapa wakati. Amesema unangoja. Sasa kuna zile zenye ameomba anangoja wakati ufike. Kwa mfano labda ameomba gari, sasa ana gari, labda anangoja wakati ufike ndo apewe gari. Kuna uwezekano eh? Labda kuna vitu vyenye ameomba mpaka sasa hajaona vikitendeka. Kumaanisha anaomba nyumba eh? Anangoja Mungu ampatie nyumba. Usione kitu kwamba Mungu anaweza kutoa nyumba mbinguni akaishusha duniani akaja akamwambia nyumba yenye uliniomba ndio ile. Si amesema anaweza mambo ambayo hayawezekani kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Wewe unafikiria mambo ambayo hayawezekani kwa mwanadamu ni yapi? Nyumba si watu wanaweza kutengeneza. Kwa mwanadamu si anaweza. Kazi si watu wanaweza kukupatia. Kwa wanadamu si wanaweza. Nani anaweza toa nyumba mbinguni? Ndio Mungu anafanya sasa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uamini na ujue Mungu anakupatia chenye umeenda kumwomba. Lakini lazima ukue ujue ya kwamba sio kila chenye utataka kupewa utapatiwa kwa wakati wenye umeenda kuomba. Haleluya. Sasa hapa kwa kujibiwa wakati huo tu na kujibiwa kucheleweshwa inategemea jinsi wewe ulivyo na jinsi Mungu na wewe mlivyo. Kuna uwezekano Mungu amekataa kukujibu kwa wakati huo kwa sababu wewe umekataa kukaa karibu na yeye. Na kuna uwezekano umekaa karibu na yeye lakini bado Mungu hajakupatia kwa sababu anaona akikupatia saa hii itakutesa kesho. Unajua kitu kimoja chenye lazima uelewe ni kwamba maadui wako wanaangalia leo yako venye iko, lakini Mungu anaangalia kesho yako venye iko. Na ndio maana walipomkuta Samsoni walimnyoa nywele, kwa sababu walikuwa wanajua ya kwamba nguvu zake zinatoka kwa nywele, lakini wakasahau kujua ya kwamba ikifika kesho hizo nywele zitakuwa zimekua, kwa hivyo nguvu zake zitarudi. Kwa hiyo adui yako anaangalia leo yako venye iko, ajui kesho yako venye itakuwa, na ndio maana anadili na leo yako, lakini Mungu anaangalia kesho yako. Kwa hiyo unaweza taka Mungu akufanyie kitu leo, lakini Mungu anaangalia kesho itakuwaje. Haleluya. Kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 3. Yakobo 4 mstari wa 3. Biblia inasema mnaomba ampatiwi kwa sababu mnaomba ampewi kwa sababu gani? Jamani. Jamani. Kwa sababu mnaomba ampatiwi kwa sababu sawa, acha tuisome. Nilikuwa nafikiri kuna wenye wanaweza waka 4 mstari wa 3. Hata mwaomba wala mpati kwa sababu mwaomba vibaya. Mnaomba vibaya. Uelewe ya kwamba huyu mtu yuko na imani lakini anaomba vibaya. Huyu mtu anaamini Mungu yuko lakini anaomba vibaya. Huyu mtu anaamini Mungu atanijibu lakini ameomba vibaya. Kwa hivyo hivi vyote vitatu yuko navyo, lakini shida ya kutojibiwa kwake ni kwa sababu anaomba vibaya. Mungu akiangalia anaona imani yake iko sawa. Mungu akiangalia anaona huyu mtu anaamini ninaweza mjibu. Lakini tatizo la huyu mtu ni kwamba hajafundishwa hayo maombi anayoomba, anaomba vibaya. Na ni kwa nini anaomba vibaya? Inasemaje? Ili azitumie si kwa sababu ya kumtukuza Mungu, kwa tamaa zake binafsi. Haleluya.
Mimi wakati nilikuwa nimefungwa, nilikuwa nimeshikwa na nilikuwa naomba sana. Sasa wewe hata uombaji, mimi nilikuwa naomba. Hakuna mahali mwanzo unaona uko prison, kwa mlango tu ukiingia kwa mlango hivyo wameandikwa karatasi. Inaandika sema when you are in prison you need God more than ever. Kwa sababu hapo ndio unahitaji Mungu. Kwa hivyo kama ni kuomba hapo ndio tulikuwa tunaomba sana. Alafu nikakuwa remand. Nakumbuka hiyo siku nilikuwa nimeingia maombi ya siku 21, nikawa ninaomba. Kweli kabisa ninaamini Mungu yuko. Kweli kabisa ninaamini ananisikiliza. Kweli kabisa ninajua atanijibu, lakini nilikuwa sijui kama ninaomba vibaya. Kwa hiyo kuna uwezekano mengi yenye mpaka sasa hujajibiwa, ni uende uangalie, kuna uwezekano unaomba vibaya. Na Biblia inasema ni kitu gani kitasababisha ujue unaomba vibaya? Ni kama chenye utakuwa unataka kupatiwa unakitumia kwa maslahi yako binafsi, lakini si kwa sababu ya Bwana. Siku 21 ufunge, alafu uende kotini uambie umepatikana na hatia umefungwa. Mpaka nikarudi nikamwambia Bwana, mbona nilifunga na ulisema tu kuna mengine haiwezekani pasipo kufunga na kuomba. Mbona mimi nimeingia katika kufunga na kuomba na haya yameshindikana, haya nimefungwa. Lakini Bwana akaniambiaje? Ni kwa sababu uliomba vibaya. Uliomba ili utoke tu jela uende ukaendelee na starehe zako huko, lakini ukuomba ili kwamba nionekane ndani yako. Kuja kutana na watu kanisani wanaomba wapate bibi. Wakishapata bibi wanasepa. Ama wengine wanaomba apate bwana.
Kweli.
Vipi? Na ukimwona akiomba apate bwana, hata kama utaona hata roho anaweza shuka hapo. Yaani unaweza ukaona venye anaomba, yani anaweza omba hata masaa 3, lakini anajua tu ni bibi napata. Hakuna kitu kingine mimi nahitaji. Mimi nikishapata bibi amnioni tena. Na wako wakishapata wamesepa zao.
Anachapa hebu.
Anachapa hivyo kwa sababu chenye alikuwa anataka amepata. Si kwamba amepatiwa na Bwana, amejipatia mwenyewe, kwa sababu chenye Bwana anakupatia kitakuja kukusaidia huko mbele. Na Bwana akijua ni kwa tamaa zako mwenyewe, adui ni rahisi sana kutumia hiyo njia kuleta majibu uone ni kama ni Bwana amekupatia na sio Bwana. Utajua sio Bwana wakati chenye ulikuwa unafikiri kimejibiwa kinakuja kukuletea hatari huko mbele. Lakini ukiwa ni msomaji wa maandiko, lazima utajua ya kwamba Mungu kuna sababu ya yeye kutokunijibu hichi kitu chenye nimemwomba. Wakati mimi nilifungwa, nikaingia katika maombi, Mungu akaniambia kwamba umefungwa ni kwa sababu tu uliomba vibaya. Lakini kwa sababu umetambua hivyo, nitafute mimi na utaniona. Nikamtafuta Bwana na nikamwona. Nikabadilisha hali ya kuomba vibaya na nikaanza kuomba kulingana na mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo huyu muombaji anakujua vizuri zaidi. Anakujua kuliko venye wewe unajijua. Na ndio maana hata tu ukianza kuomba vibaya tayari ashajua huyu anaomba vibaya huyu. Kwa sababu gani? Anajua moyo wako. Kitabu cha Zaburi 139. Biblia inasema Mungu ajua kwenda kwako na kuondoka kwako. Anajua wazo lililomo ndani ya moyo wako. Na kama anajua maisha yako, anajua jinsi unavyofikiria, hata ukianza kuomba tu tayari ashajua moyo wako jinsi ulivyo. Huyu mtu, mwanzo unaona vijana vijana hivi wanaombaga maombi wapate kazi, walipo vizuri. Kwa sababu wanajua kuna vijana rika lao wamenunua maofa makubwa makubwa, wanawapigia makelele na mziki. Sasa na yeye anang'ang'ana anunue na yeye yake, amuonyeshe hata mimi niko na yangu. Ndio hayo maombi ya kuomba vibaya, unaomba kwa sababu ya maslahi yako binafsi. Lakini Mungu anasemaje ya kwamba angalii ni mbinu gani unatumia kwa maombi, anaangalia moyo wako uko namna gani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima uangalie ni njia gani unatumia kwa kwenda kwa maombi. Kwa sababu muombaji yuko wakati wote anangoja waombaji waende. Na ndio maana Bibi Yesu akasema ya kwamba hata sasa hamjaomba lolote, ombeni bila kukoma.
Wakati anasema ombeni bila kukoma, anamaanisha ya kwamba mwenye mnaomba wakati wote yuko tayari kuwasikiliza. Anasema masikio yangu sio mazito wala siwezi kuyasikiliza, lakini chenye kinasababisha nisiwasikilize na nisiwajibu ni dhambi na makosa. Kitabu cha Isaya 59 anasema hivi. Haleluya. Kwa sababu tunaweza tukaomba maombi mengi lakini Bwana akakosa kuyasikiliza. Tukapaza sauti zetu lakini Bwana akakosa kuzisikiliza, kwa sababu kuna mambo ambayo tumeyatenda ambayo yako ni machukizo mbele za Bwana, anakosa kutujibu. Haleluya. Lazima uamini, lazima ujue kwamba Mungu anaweza kujibu, na lazima uache nia, uache tamaa zako binafsi za kwenda mbele za Bwana. Hivi unajua kuna watu wanaomba Mungu awapatie nguvu za kukemea pepo kuliko pasta mwingine. Yaani anaomba Mungu awapatie karama ya kunena kwa lugha kuliko watu wengine. Yaani chenye tu yeye anataka ni kwa sababu ya maslahi yake binafsi. Anataka kufanya Mungu amfanyie vitu ashindane na watu wengine. Na Mungu hawezi kafanya hizo. Mungu hawezi akatenda vitu, hawezi kupatia kitu ili ujishindane na mtu mwingine. Anapatia watu walio na moyo uliobondeka, watu ambao wako na moyo unyenyekevu ndani yao, watu ambao wako tayari kujishusha. Kama venye Yona alimwambia Yesu, aliambia wanafunzi ya kwamba yule anafaa ainuliwe, ainuke, mimi nishuke. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utengeneze ushirika na Bwana. Lazima kuwe kuna ushirika na muombaji mwenye unaenda kumwomba wakati wote, ili pasiwe na mvuto sana, ili maombi yako kujibiwa yasichukue muda mrefu sana. Inategemea ushirika wako na Mungu umeutengeneza namna gani. Kwa sababu kuchukua muda mrefu si kumaanisha uko na tatizo, si kumaanisha Mungu hataki kufanya. Ni kwa sababu kuna uwezekano umekaa mbali na Mungu kwa muda mrefu, mpaka kukujibu kwa haraka itachukua muda. Na ndio maana kuna wengine wanasema wewe unaomba leo, kuna watu walianza kuomba juzi na wako kwa line, wako kwa foleni. Yaani kuna wengine wanasema kuko na foleni kwa maombi. Kuna Mungu anaenda akipata foleni. Kuna mhubiri mwingine alikuwa anasikia kihubiri hivyo, anasema Mungu anafuata foleni. Yaani yuko na watu wamepanga line hivi. Hakuna venye utaruka huko umpite. Foleni pole pole tu yani. Maombi ya watakatifu, kitabu cha Ufunuo. Alikuwa anatumia ile neno la Ufunuo chapter 20. Wako kwa foleni. Kwa hivyo Esther mwenye unaomba leo, kuna mwenye aliomba mwaka uliopita na bado hajajibiwa. Kwa hivyo mpaka ajibiwe ndio ujibiwe wa leo. Utachukua muda gani hiyo? Foleni, foleni, foleni. Haleluya.
Amen.
Star na dada unaitwaje? Nancy. Mimi unijui, si ndio? Unanionaga tu kule ukija. Star, wewe pia nawe atushindaje, unashindaga na Nancy huku. Mimi ni wa town, wewe ni wa huku. Mnashindaga nyote sana sana. Ndio maana hata alikuwa ameketi kule lakini amekuja kukaa hapa karibu na wewe. Mnashindaga shindaga hapa sana sana, mnasaidiana saidiana vyombo ama namna gani? Sasa mimi niko na shida ya 100. Nakuja kwako na shida ya 100. Uko nayo, Nancy naye ana shida ya 100. Pia naye amekuja kwako. Sasa utampatia nani?
Utapewa karibu.
Kwa karibu ni yupi?
Nancy.
Na mimi je, si rafiki yako?
Wewe ni rafiki.
Sasa kwa nini uninyime? Kwa nini?
Wewe uko mbali.
Mimi niko mbali kule. Yeye ndo unapiga piga naye story kila siku eh.
Yeye ndo nikiwa na shida anajua wa kwanza.
Yeye ndo unamkimbilia. Kumaanisha uhusiano wenu ni wa karibu sana kuliko wangu. Na si kwamba si ni maadui, a. Jamani, sijui tunaelewana? Si kwamba tuko na adui na Star. Lakini ushirika wake na Nancy ni wa karibu zaidi kuliko wangu na yeye. Kwa hivyo ni rahisi sana kumsaidia Nancy kuliko mimi. Kwa hivyo kama angekuwa na 200 anaanza na huyu ndo aje kwangu. Ama kama yuko nayo 100 atampatia, alafu ataniambia wewe nitakupatia kesho. Sisi tunaelewana? Si ati atanipa, atakwambia Dennis, kweli ningekupatia, lakini niko naye 100 tu. Na kweli wewe siwezi kupa, nikamwacha huyu. Huyu wakati nikiwa na shida ananikujia. Akiwa na tatizo lolote ananiambia. Akiwa ameboeka mimi ndo anakuja tupige naye story. Nikiwa na mimi niko na nimekaa nyumbani mwenyewe niko na stress zangu, kwake ndo namfuata ananipatia faraja. Kwa hivyo hakuna venye nitakupa wewe wa mbali mwenye tunaonana Jumapili ya Miracle Service, nimwache wewe wa Jumapili kila siku tuko naye.
Hakuna venye Mungu atakujibu wewe mwenye unaomba mara moja kwa wiki, amwache yule mwenye kila siku kwa siku anaomba mara nne. Jamani, lazima kuko na huo ushirika ambao Mungu anataka uutengeneze kati yako na yeye, ili kuwa kuna urahisi wa kukujibu mahitaji yako.
Amen.
Kwa kuna uwezekano hujatenda dhambi, haujawaza mabaya, lakini ushirika wako umeutengeneza na watu sana kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukitaka maombi yako yajibiwe haraka haraka sana, jaribu kubadilisha mfumo. Wacha kutengeneza urafiki na watu sana, tengeneza urafiki na Mungu.
Amen.
Kitabu cha Yohana 15, Yesu anasema ya kwamba siwaiti tena watumwa bali nawaita marafiki. Kwa hivyo kama ni rafiki ya Mungu, siri zako namwambia Bwana. Unajua tukiwa kule prison ulikuwa sana sana unatengeneza ushirika wako na Mungu tu, kwa sababu marafiki wanaweza kuchenjia. Ni wafungwa ujue, wanaweza wakakubadilikia wakati wote ule. Hasa rafiki mwenye alikuwa tu rafiki wa karibu ni Bwana. Kama venye Daudi alikuwa kwa mapito, akateswa akateswa, akasema jamani, macho yangu mimi sina mtu mwingine wa kuinulia, ninainua tu kwa Bwana, kwa sababu huko tu ndio msaada wangu natoka. Sauli amenizunguka kila siku, anataka kuniwinda. Marafiki zangu ndio wengine wamenunukia, wanataka wanachukua siri zangu wakipeleka kwa adui. Kwa hivyo sina rafiki mwingine isipokuwa ni, sina msaada mwingine isipokuwa ni Bwana. Lakini sisi Wakristo tumetengeneza marafiki wengi. Tukiwa na matatizo yoyote, badala ya kumkumbuka Bwana tunakumbuka marafiki zetu. Na ndio maana hata ukienda kwa Mungu inaweza chukua muda kitambo umejibiwa, kwa sababu Mungu anapoangalia anaona yeye sio nafasi ya kwanza kwa maisha yako, ni marafiki zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu vingi vinaweza zuia maombi kutojibiwa, ambavyo siwezi nikaviongelea vyote, siwezi nikavimaliza, kwa sababu sio kimoja ama ni viwili, viko vingi sana. Ni vingi sana ambavyo vinaweza vikazuilia maombi yako yasijibiwe. Lakini nataka kujaribu kukwambiaje ya kwamba tengeneza ushirika mzuri wewe na Mungu. Unatengeneza ushirika mzuri ya wewe na Roho Mtakatifu. Panakuwa pako na huo ukaribu. Biblia inasema nikaribieni mimi na mimi nitawakaribia ninyi. Kwa hivyo kitendo cha kumkaribia si Mungu anaanza, ni wewe unaanza kumkaribia ndio Mungu akukaribie. Mungu hawezi anza kukukaribia na wewe hutaki kukaribiwa. Lazima wewe umuonyeshe Mungu ninatamani, ndio ile utamanio lenye utaona, ndio Mungu aone mtoto wangu sasa ametamani kunifuata. Kila wakati akiamka mpaka aombe, akimaliza siku mpaka aombe, akishinda akipata kanafasi anaanza kuniabudu, anaanza kunitukuza. Ushirika unaanza kutengeneza polepole, naye Mungu anaanza kukukaribia, anaanza kuzungumza na wewe, anaanza kukupatia maono, anaanza kukupatia ndoto unapolala, anaanza kukupatia ufunuo wa neno lake, kwa sababu umeanza kumkaribia yeye na yeye ameanza kukukaribia wewe. Yale mambo ambayo yalikuwa yanajibiwa kwa muda mrefu, unaona tu ukiomba leo kesho yamejibiwa. Ukimwambia Bwana ile tayari unaona limeshafanyika. Lakini mpaka ufanyaje? Tengeneza ushirika. Tengeneza ushirika. Tengeneza ushirika. Mungu alisema alituumba kwa mfano wake, kwa sura yake, tukae kama venye yeye yuko. Venye wewe unaweza sikia ndivyo Mungu anasikia. Na anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Anasikia wivu wakati anapoona ya kwamba yeye ndo angekuwa kwa hiyo nafasi, lakini kuna mtu mwingine umemweka kwa hiyo nafasi. Yesu akasema ya kwamba mahali moyo wa mtu ulipo, hapo ndipo hazina yake iko. Hakuna venye utajidanganya ya kwamba Mungu ndo umemweka kipaumbele, na wakati unaendaga tu kwa Mungu unapokosa plan zote zimefail ndo unamkumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anayajibu maombi yako kwa haraka kulingana na ushirika ulioutengeneza wewe na yeye. Ushirika tunautengeneza sisi na Roho Mtakatifu. Alafu uelewe kitu kimoja kwamba Biblia inasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu anayeishi ndani yetu. Kwa hivyo hayuko mbali, yuko ndani yako. Lakini anataka umruhusu atawale moyo wako. Yesu akasema katika Ufunuo 3:20 anasema nasimama mlangoni nabisha, atakayefungua mlango nitaingia. Kwa hivyo ni wewe uamue aingie, umfanye rafiki yako. Anapoingia ndani yako, hautang'ang'ana kuomba vitu vingi, hautang'ang'ana kuomba maombi mengi, utakuwa tu ukisema neno hivi tayari lishajibiwa. Watu wanasema Mungu anajibu kwa njia tatu. Mungu anajibu maombi kwa njia tatu. Anajibu maombi kwa njia tatu.
Njia ya kwanza ni gani?
Ndio.
Ndio. Anajibu maombi kwa mama. Njia ya pili ni anajibu maombi kwa njia tatu. Ya kwanza ni ndio, yaani kumaanisha nakupatia. Ya pili, madam unaweza jua ya pili. Wewe umeweka kalamu. Ya pili ni no, sikupi. Njia tatu. Ya kwanza ni ndio nakupa. Ya pili ni no, sikupi. Ya tatu ni ngoja.
Wait.
Ngoja. Mungu anajibu maombi kwa njia tatu. Ndio nakupatia. Hapana sikupatii. Wait, ngojea kiasi. Kama venye mama alisema hapa, mengine anangoja. Anajua Mungu atajibu lakini anangoja. Lakini hii Biblia ukisoma kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, hakuna mahali Mungu anakuambia hapana. Hakuna mahali Mungu anakuambia sitakupatia. Biblia inasema ombeni lolote kwa jina langu nami
Nitawapa.
ombeni lolote. Hakusema ombeni baadhi ya vitu lakini vingine sitawapatia. Alisema kitabu cha I think ni Yohana 14 mstari wa 7, 14 ama 15 mstari wa 7. Anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote nami nitawapatia. Kumaanisha chochote Mungu ako tayari kukupatia. Anamsema ya kwamba hakuna kitu ambacho siwezi kupa na kingine nikupe, vyote nitawapatia. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba kwa Mungu hakuna hapana, kuko na ndio na ngojea. Kwa hivyo hiyo ya hapana inakuwaga hakuna, ni tu kuiweka ikuwe ya ngojea. Ni kama sasa huyu mtoto akuombe umpatie, umnunulie pikipiki, ataitembesha wapi? Ataitembesha wapi? Kweli anajua kutembesha, lakini ataiweka wapi? Atapata pesa ya mafuta ya kuweka wapi? Kwa hiyo tu kama mzazi chenye utamwambia ni kwamba seti sitakupatia, lakini ngojea ukuwe mkubwa nitakununulia. Hiyo kungojea sasa ndio inaweza ikachukua miaka na miaka, lakini si kwamba Mungu hawezi jibu. Ikifika kwa wakati wake atakujibu na atakukumbusha hichi ni kitu chenye ulikuwa umeomba ukiwa mtoto, ndio nimekupatia sasa uko mzee, sikukwambia sitakupa, nilikuwa nakwambia utulie, usubiri. Kitabu cha Habakuki Biblia inasema ya kwamba na yale maono uliyoyaona yaandike katika njozi, kwa sababu japokuwa yatachelewa lakini yatatimia. Haleluya. Si kumaanisha hautajibiwa, nitakujibu, lakini si kwa wakati wako, kwa wakati wangu, na hapo ndo lazima ukoje. Inakaga ni Habakuki chapter 2 kuanzia verse 1. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Ayubu, Biblia inasema ya kwamba alikuwa ni mtu mwelekevu na mwadilifu mbele za Bwana. Mungu anasema hakuna mtu aliyemcha Mungu kama Ayubu. Lakini wakati alipata majeraha, mwanzo tu wakati watoto wake mifugo yake ilianza kupotea, ilianza kupigwa na upepo ikakufa yote. Si lazima alienda kwa Mungu? Mungu unafikiri kuomba? Hakuomba. Alikuwa ni mwanadamu, aliomba, lakini Mungu hakumjibu. Badala ya Mungu kumjibu, badala ya kupata majibu, akashangaa tena watoto wake wamekufa. Badala ya Mungu kumjibu, akashangaa tena magonjwa yanakuja kwake. Unafikiri Mungu alikuwa mjibu? Unafikiri Ayubu alikuwa ombi? Biblia inasema kwamba Ayubu akaomba, akaangalia kaskazini pamekaa kimya, akaangalia kusini pamekaa kimya, akakuta pamenyamaza, hakuna sauti kutoka juu wala chini. Mungu ametulia. Anashindwa, huyu Mungu ananisikiliza kweli? Huyu mwenye nilikuwa nikimwomba sahihi tu, nikitoka ashanijibu. Leo nimeomba mwaka umeisha sijaona jibu lolote. Lakini akajua ya kwamba huyo Mungu mwenye aliniumba nikiwa uchi anaweza akanichukua hivyo hivyo. Kwa hivyo alitupatia vyote na amevitoa vyote, utukufu kwa. Si ndio hivyo alisema? Akamwambia mwanamke wake ya kwamba wewe ni kati ya wale wapumbavu. Ametupatia memo, sitaki haya mabaya. Alitambua ya kwamba si kwamba Mungu hawezi jibu, lakini ni kutulia tu, kuna vitu anafanya huko. Kitabu cha Ayubu 42 Biblia inasemaje? Na Mungu akamrudishia vyo. Ilikuwa ni kwa wakati wa Ayubu. Kwa wakati wa nani? Mungu alimwambia sitakuponya. Alimwambia sitakupatia. Alimwambia tulia, kuna vitu navifanya. Tulia, kuna mtu nabishana naye hapa anajifanya anaweza kukuangusha. Na deal na yeye kwanza ndio nimuonyeshe wewe ni mtumishi wangu. Wakati mwingine mapito mengine si kwamba Mungu hawezi fanya. Anataka kuwadhibitishia maadui ya kwamba anaweza akakulinda na anaweza akakurudishia vyote vilivyopotea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika kutokujibiwa wewe unafanya nini? Bado unamtafuta Mungu ama umeacha?
Wengine wanaacha.
Wengi, wengi sana. Mimi wakati nikiwa remand tulikuwa tuko wafungwa wengi sana, tulikuwa tunaomba sana, ndio tulikuwa Tunasoma, mmoja akisoma Biblia mwingine anahubiri. Tulikuwa tunang'ang'ana, si ndio tuko kwa praise and worship. Kwa sababu nia yetu ilikuwa ni kwamba tuachiliwe twende, lakini wakati tulifungwa, sijui ni mimi mwenyewe tu ndo nilibaki. Alafu unajua sisi pia mimi nilikuwa nibaki, pia mimi nilikuwa niende huko. Unacheza uombe alafu Mungu ashindwe kukujibu. Uombe uachiliwe alafu umeenda kotini umeambiwa umefungwa miaka 15. Ni kama venye Daudi alikuwa anaomba mtoto wake apone alafu akadedi. Wafanyikazi wakamkuta akikula, wakamuuliza, vipi wewe, si ulikuwa kwa maombi? Mbona tena unaanza kukula vyakula? Akamwambia, nilikuwa naomba huyu mtoto apone lakini amekufa, niendelee kuomba nini? Simwache nikule. Kama nilikuwa naomba apone na amekufa, niendelee kuomba? Mimi nilikuwa naomba niachiliwe na nimefungwa, niendelee kuomba? Niombe vipi? Ndio hapo wanaomba, kisipojibiwa wanaacha, kwa sababu Mungu vipi? Anasahau hayo mambo mengi yenye Mungu amemjibu, hii moja tu. Lakini mama anasemaje? Ninajua hata yenye sijaomba, ameniambia nangojea atajibu. Yaani hakuna kitu kizuri ukiwa umefika katika level za kiroho zenye unajua kwamba hakuna kitu Mungu anaweza kosa kunifanyia. Na hichi chenye anakosa kufanya, anatengeneza ulimwengu, anatengeneza vitu, anatengeneza mazingira katika ulimwengu wa kiroho ndio aje anijibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wakati Mungu anaangalia ya kwamba amekosa kukujibu lakini bado unamtafuta, anaweza kosa kukupatia exactly chenye ulimuomba, lakini akakupatia chenye kinakaribia na chenye uliomba, ili uzidi kuweka tumaini lake kwako, ili uzidi kumwamini, uzidi kumtumainia yeye. Wakati mwingine Mungu anakosa kukujibu, aone jinsi moyo wako ulivyo, aone kama utamwacha, aone kama utaachana na njia zake. Kwa hivyo wakati wote unapokosa kujibiwa, usione ni Mungu amekataa tu. Kuna vitu Mungu anaangalia either kwako ama anakutengenezea mazingira huko mbele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mimi sasa nimerent na hapo California. Nimerent kwa nyumba nyingine hapo. Sasa nimwombe Mungu anipatie gari. Anipatie gari. Mimi ndo maombi yangu. Yaani usijaribu kunibadilishia maombi. Yangu ni Mungu anipe gari. Acha kwa landlord, hakuna mahali pa kupaki hiyo gari. Wewe unasema kwa landlord, hapo kwa landlord hapo hakuna mahali pa kupaki gari. Sasa ndio maombi kila siku unang'ang'ana nayo tu, Mungu nipatie gari. Mungu naomba gari. Si kwamba unaomba kwa nia mbaya. Hauna nia ya kuwarudishia wengine vumbi. Hata nia yako inaweza kuwa ni ya kumbeba mchungaji wako. Saa zingine mnaona venye mnateseka kwa crusade, nia yako ni kuwabeba watu, hiyo ndio tamanio lako. Kwa hiyo Mungu anaangalia moyo wako uko mzuri, auombi kwa tamaa zako mwenyewe, lakini akiangalia anaona utapaki wapi? Anaona kazi yenyewe ndio kwa mwezi unalipwa 2000, pesa ya mafuta utapata wapi? Kwa hiyo si kwamba hata kujibu, anakutengenezea mazingira tu, anakuunganisha na watu wenye watakupatia kazi nzuri, anakuunganisha na watu wenye utapata fedha, anakuunganisha na watu wenye watakupatia plot ujenge kwako. Ukishamaliza hizo zote ndio anakuja kupatia ile gari lenye uliomba.
Anatengeneza mazingira.
Anatengeneza mazingira.
Amen.
Tengeneza mazingira. Unafikiri kwa nini Hana alicheleweshwa mtoto? Alicheleweshwa mtoto. Penina akapatiwa mtoto wa kwanza, Ana yeye alikuwa Ana. Wa pili Ana alikuwa Ana. Na Biblia inasemaje? Ni shetani alimzuilia?
Hapana.
Ni adui alimzuilia?
Hapana.
Ni waganga walimzuilia?
Hapana.
Nani walimzuia? Si Biblia inasema na Mungu akalifunga tumbo la Ana. Kwa hiyo haya mambo yote, na Ana kila siku alikuwa akienda madhabahuni kuomba. Hitaji lake lilikuwa ni limoja tu, aache machukizo, aache kutukana na hao mashangazi wake, waache kumuongelea vibaya na mtoto. Kwa hiyo maombi yake ilikuwa ni Bwana nipatie mtoto, Bwana nipatie mtoto. Lakini akakosa kujua kwamba Mungu anamtengenezea mazingira. Huyo mtoto mmoja mwenye atakuja au wakumi wenye watakuwa nyuma yake watakuja kumsujudia yeye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe ushasikia mahali mtoto wa Penina ametajwa? Wapi? Wapi? Lakini wana sijui unataka Mungu akufanyie nini? Vitu vingine tunaomba Mungu avijibu, anatutengenezea mazingira.
Amen.
Si kwamba hawezi kukupatia, lakini anajua nikikupatia sasa kitakutesa kesho. Na anataka aondoe hiyo mateso ya kesho akupatie furaha. Kwa hiyo anadili kwanza kutoa mateso yote, ndio wakati anakupatia unakipokea ukiwa na furaha na shauku ya kumtukuza Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndivyo Mungu anataka. Jamani, nataka nikwambiaje kwamba lile taji lenye umeomba Mungu si kwamba amekosa kulijibu, lakini anatutengeneza njia.
Anakutengenezea njia. Biblia inasema ya kwamba kuko na aina mbili za upendo. Kuko na upendo wa agape na kuna upendo, wanafunzi si wako hapa, si wanajua hizo wenye wamefundishwa Sunday school, si wanajua kuko na aina za upendo kwa Biblia. Kuna upendo wa agape, kuna upendo wa fileo na kuna upendo mwingine unaitwa eros. Wanatheolojia wanasema hivyo. Upendo wa agape ni upendo wenye Bwana aliupenda ulimwengu akamtoa mwanao pekee, naye kila aliyempokea alimpa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Upendo wa agape ni wa kila mmoja ambao watu wote wako nao. Lakini kuna upendo wa fileo ambao ni upendo wa watu ambao wameamua kutengeneza ushirika wao wao na Mungu wao. Wenye hata ukiomba tu hivi, ukisema tu neno lishafanyika. Ukiingia tu kwa maombi tu, ukianza tu kuomba hivi unaona vitu vishatendeka. Yaani appearance yako tu kwa kanisa hivi tu, katika ulimwengu wa kiroho unaona kuna vitu vinabadilika. Kwa sababu kuna mtu ameingia ambao sio wa kawaida, ambaye alichukua muda mrefu kutengeneza ushirika wake na Roho Mtakatifu. Unajua, ukiwa mtu wa kiroho utaelewa mambo ya rohoni. Ukiwa mtu wa kiroho ukienda katika kanisa lenye si la kiroho utajua. Ukiwa mtu wa kiroho, hata waimbaji wakiwa wanaimba wakipishana pishana mic, mwimbaji ambaye amesimama katika maombi akishika mic utajua huyo ni mtu wa kiroho. Kwa sababu utasikia kuna vitu vimechange. Utasikia anga imebadilika. Kwa sababu ni watu ambao muda wako wao mwingi wameutengeneza na Mungu kuliko kuutengeneza na watu. Haleluya. Na hivyo ndivyo Mungu anataka. Anasema natafuta waniabuduo wa halisi, watakaoniabudu katika roho na katika kweli. Si waabudu waonekane na watu, si waonekane venye wanajua kufanya, si waonekane venye wanajua kuomba muda mrefu. Maombi ya muda mrefu si kumaanisha Mungu ndo atajibu. Usione mtu ameomba masaa mawili unao kaomba dakika 10 ukaona yeye atajibiwa wewe ukose kujibiwa. Biblia inasema palikuwa na watu wawili, mmoja mfarisayo na mmoja mtoza ushuru. Lakini mfarisayo alikuwa na maombi mengi ya kujigamba. Alikuwa na maombi mengi ya kujionyesha venye amefanya mambo mengi. Lakini mtoza ushuru alikuwa na maombi madogo tu. Akamwambia Bwana, hata sifai kusimama mbele zako, ninaomba ukanirehemu. Lakini mtoza ushuru unafikiri aliomba masaa mangapi? Akimwambia Bwana venye ametenda mambo mengi, venye ameponya maskini, venye ametoa zaka vizuri, venye amefanya kila kitu chenye torati iliamuru. Lakini pakatokea mtu mwenye alikuwa hajui kuomba sana, alikuwa tu anajua kwamba nikitenda dhambi Mungu anaweza kukosa kunisikiliza. Na hayo maombi ndio alienda nayo kwa Bwana. Akamwambia Bwana, nimekuja mbele zako, najua nimekukosea. Najua mimi sio kama yule, yule ni mwenye haki, amekufanyia mambo mengi. Mimi sijatenda hata kimoja, ninaomba tu nisamehe. Biblia inasemaje? Na Bwana akasema huyu amekubalika, yule wa masaa 10 hajakubalika. Using'ang'ane kuomba muda mrefu kama huna hiyo neema. Using'ang'ane kuomba masaa mengi kama hiyo na ujifananishe na watu wengine. Ng'ang'ana kutengeneza ushirika wako na Mungu ili akupatie neema ya maombi yenye utaomba hata dakika 10 lakini zizae matunda. Haleluya.
Amen.
Watu wengi wanajidharau wakiona mimi siwezi nikaomba na Mungu akanijibu. Lakini nataka nikwambie Mungu ajibu wachungaji. Mungu ajibu wa manabii peke yake. Mungu ajibu walimu wa neno peke yake. Mungu anajibu mtu yoyote ambaye ameitanishwa na jina la Kristo. Mtu yoyote ambaye anasema Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Haijalishi ni wa level gani, haijalishi ni tajiri ama ni maskini, haijalishi ni mwanamke ama ni mwanaume, lakini so far uhusiano wake ameutengeneza na Bwana, huyo Mungu anamjibu. Kuna watoto wananenewa, wanaonyeshwa ndoto na wanakuja kuambia mama zao, baba, mama nimelala nikaota hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Na saa zingine unapuuzia, unakuta chenye mtoto alikwambia kimekuja kutokea. Kwa sababu Mungu angalii ukubwa, angalii venye uko, anaangalia ushirika wako na yeye utengeneza namna gani. Si kila siku unataka kuombewa na pastor. Usione wewe huwezi ukajiombea. Mungu akamtafuta Gideoni. Gideoni alikuwa amejificha akiona yeye hawezi kuokoa watu. Lakini Mungu anamwambia kwamba wewe ndio nimekuchagua, wewe ni shujaa. Mungu anamwambia mimi ni shujaa vipi mimi na nimejificha, watu wanaangamizwa. Lakini Mungu akimwangalia Gideoni anamuona kama shujaa. Lakini Gideoni akijiangalia anajiona kama mtu aliyedharauliwa katika familia aliyotoka. Haleluya. Lakini tunapotambua ya kwamba sisi ni wathamani machoni pa Bwana, hatutaogopa kuomba jambo lolote, tukijua kwamba tunapoomba Mungu anatusikiliza. Kitabu cha Yohana, waraka wa Yohana. Waraka wa Yohana kuna maneno hapa anayaongea. Waraka wa Yohana 5.
Waraka Yohana 5 anasema mstari wa 14, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake anatusikia. Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba anatusikiliza tuombacho chochote, tunajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Anasema huu ndio ujasiri. Lazima kuwe na confidence, lazima kuwe na ujasiri ya kwamba chochote chenye utaomba kwa Bwana anakusikiliza. Kwa hivyo ukitoka kwa maombi hautoki ukiwa na shaka ndani yake, unatoka ukiwa na confidence. Kikikosa kujibiwa, unajua ni Mungu anakutengenezea mazingira, lakini unajua kwamba Mungu alishakusikiliza. Lakini wengine wanatoka kwa maombi wakiwa na shaka, wanajiuliza, je, Mungu atajibu kweli hichi kitu chenye nimemwomba? Je, Mungu atanipatia kweli hii kazi yenye nimeomba? Hii vitu vyenye nimeomba vinaonaga vinafanywa na watu wenye wamevaa suti. Mimi Mungu anaweza kunipatia hivi vitu? Hii kunena kwa lugha nasikiaga tu ni watu wenye wamevaa vizuri ndio wananena kwa lugha. Mimi nitaweza kweli? Huku kukemea pepo litoke, mimi nitaweza kweli? Anasema ya kwamba lazima uwe na ujasiri, ukiomba chochote kwake atakupatia. Yakobo 1 mstari wa 6 anasema, ila na uombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari likipeperushwa peperushwa. Anasema mtu wa nia mbili asidhani ya kwamba atapokea kitu. Mtu wa nia mbili asidhani ya kwamba atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili ni mtu mwenye shaka, mtu mwenye anaona ni kama Bwana atafanya, ni kama hatafanya. Lakini ukiwa na uhakika, ukiamini ya kwamba anaweza akakufanyia kitu chochote kile, unatoka ukiwa na confidence. Hata wakati watu watakwambia kwamba mbona nilisikia jana ukiomba na halikujibiwa, unamwambia ninajua hajajibu, lakini ninajua atajibu. Sijui ni lini, lakini ninajua chenye niliomba anasikiliza. Ninajua alisikiliza na ninajua anatengeneza mazingira, na ndio maana sijajibiwa.
Na mtu mwenye asiye na imani hampendezi Mungu.
Haiwezekani kumpendeza Bwana pasipo na imani. Haiwezekani kumpendeza Bwana pasipo na imani. Imani ni kuamini Mungu yuko. Shaka ni kutokuamini kama Mungu anaweza akajibu. Unaweza ukaamini yuko yule mtu, lakini unaweza kuwa na shaka kama anaweza akakujibu chenye umeomba. Ndio maana Biblia inasema mtu mwenye shaka ni kama mtu wa nia mbili akipeperushwa na kama wimbi la bahari. Kitabu cha Yakobo 1 kuanzia 6 mpaka 8 inasema hivi. Wakati unapotaka kwenda mbele za Bwana, lazima utengeneze mazingira, utengeneze mazingira. Pawe pako na uwepo, pawe pako na ile presence. Unatengeneza mazingira. Wakati mwingine unakuwa umekosana na mtu, wakati mwingine unakuwa uko na stress, unakuwa uko na mawazo, unasikia moyoni mwako pako na uzito fulani. Ukitaka kuomba hivi inashindikana. Lazima utengeneze mazingira ya kuingia katika maombi. Si unatoka tu umekosana na mtu, unatoka kuna vitu vimekuumiza katika moyo, unaingia katika maombi, unaweza kosa vitu vya kusema. Lakini unaweza ukatafuta muda, ukatengeneza mazingira hata ya kutafuta tu nyimbo za kuabudu, hata ya kuchukua tu neno ulisome ili upate vitu vya kwenda kumwambia Bwana. Haleluya. Mimi nilikuwa nimefungwa miaka 15. Na nilipopelekwa Manyani prison, wakaniambia ukiandika appeal utaongezewa. Utafungwa maisha. Na kweli nilikuwa niko na ushuhuda kwa sababu wengine waliandika wakaongezewa miaka. Lakini nikaenda kwa Mungu. Nikamuuliza wanasemaje juu ya hili jambo? Hao wenye wameniambia ndio wanatuandikia appeal kutupelekea kotini. Hao wenzangu ndio wale hata nilikuwa nimeongea nao asubuhi wameongezewa miaka. Waliambiwa wataongezewa wakakataa, wakaandika na wakaenda kuongezewa. Lakini wao ni tofauti na mimi. Mimi nami unasemaje, niandike ama nisiandike? Lakini ukitengeneza ushirika, ukitengeneza uhusiano mzuri na Mungu, hakuna kitu ambacho Mungu anashindwa kujibu. Kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 5 na 6 anasema msijisumbue katika jambo lolote, bali katika kila neno kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Haja zenu na zijulikane na Bwana. Kitabu cha Petro wa kwanza 5 mstari wa 8 anasema mtakweni Bwana fadhili zenu zote. Mtwike Bwana fadhaa zako zote, kwa maana hujishughulisha sana na mambo yenu. Anajishughulisha sana na mambo yako. Kwa hivyo wakati unapong'ang'ana cha kufanya, usijisumbue katika hilo jambo. Nenda tu mbele za Bwana. Maombi si kupiga kelele. Maombi si kwenda kugombana na mtu. Maombi ni kwenda kusemezana.
Anasema njooni tusemezane, asema Bwana, leteni hoja zenu niwapatie haki yenu. Maombi ni kitendo cha wewe kwenda kumwambia Mungu yale ambayo yanakusumbua. Umwambie Bwana, uliniambia utanifanyia hichi na hichi, uliniambia utanitendea hili na hili na hili, na mpaka sasa sijaona likifanyika. Watu wengi wamezoea maombi ni kupiga kelele, maombi mpaka utumie nguvu nyingi, maombi mpaka uongee kwa sauti kubwa, lakini wanasahau kujua ya kwamba maombi ni kwenda kusemezana na baba yako. Kitendo cha kusemezana ni unamwambia, alafu unampatia muda na yeye akwambie. Yesu asifiwe. Mungu hasira yake ikafika mahali ikawaka juu ya Waisraeli walipokuwa katika nchi ile, na akataka kuangamiza wote. Biblia inasema Mungu akamwambia Musa ya kwamba hao watu wamenikosea sana, wamenikasirisha sana, ninawaangamiza wote hapa jangwani. Lakini Biblia inasema Musa alienda kwa Bwana akasemezana naye, akamwambia Bwana, unajua ya kwamba mataifa yote yaliona venye ulitenda katika ile nchi ya Misri, na wanaona jinsi ulivyowafikisha mpaka hapa. Hao mataifa wakitambua ya kwamba umewaangamizia wote jangwani, watajua kwamba wewe ni Mungu mbaya, watajua wewe ni Mungu mwenye hasira. Ninakusihi Mungu usiwaue wote hapa. Mungu akamwambiaje? Akamwambia Musa, nimekusikiliza. Nilikuwa niwaangamize wote, lakini sitawaangamiza kwa sababu umesemezana na mimi, nitawaacha wakuwe hai. Wakati mwingine unapitia katika hali ngumu, ni wakati tu unapotafuta muda wako, tafuta tu mahali penye unaweza ukakaa wewe mwenyewe na Mungu wako, na ukamwambia mahitaji yako, ukamwambia zile changamoto ambazo unapitia, akupatie suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nikiwa napanga kuoa, nilikuwa napanga kuoa na nilikuwa nishapanga mipangilio mingi, lakini kanisani unabii ulikuwa unatoka hapo. Nilikuwa naambiwa, Dennis, acha kuharakisha. Dennis, acha kuharakisha. Dennis, acha kuharakisha. Ilikuwa inanisumbua sana mpaka nikaona nimekosea wapi. Shida ni mke mwenye niko naye sio sahihi, ama tatizo ni nini? Na nikaenda mbele za Mungu. Nakumbuka ilikuwa ni usiku. Nikaingia kwa maombi na nikamuuliza Mungu. Nikamwambia Bwana, kila siku ni mimi ninatoja kwa ile madhabahu. Unaniambia kwamba niache kuharakisha. Mimi sijui kama ni akili zao, sijui kama ni wewe unaongea, lakini nimekuja kwako, nataka uniambie ni mbona ninaambiwa niache kuharakisha? Mbona ninaambiwa ningojee? Mbona ni shida ni nini? Kama huyo mke mwenye sio sahihi kumwoa, niambie nijue. Kama tatizo liko upande gani, niambie nijue. Ndio hiyo wakati unaenda kusemezana na Mungu wako. Watu wanaweza kuambia hii biashara haifai, wengi wamefungua wakafunga. Wanaweza kuambia haya mambo yenye unafanya si sawa, hiyo huduma yenye unataka kuanzisha itakushindia katikati. Lakini usibishane nao. Nenda tu mbele za Bwana unyenyekee. Umuulize Mungu, watu wanasema hivi, na wewe unasemaje? Watu kweli wanaongea na kweli nimeona venye wanaongea ni ukweli, sio uongo. Lakini wewe Mungu unasemaje? Mungu akanijibu na akaniambia chenye nafaa kufanya kabla nifunge harusi. Akaniambia kabla ufunge harusi fanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini ukifunga harusi kabla ya kufanya hivi na hivi vitakuletea shida mbele. Lakini kama nisingeenda kusemezana naye, sasa ningekuwa ninahangaika. Huenda hata isingefungika. Sio kila kazi yenye inakuja kwako inafaa wewe ufanye. Uulize kwa Bwana kama ni nzuri ama sio nzuri. Lazima ujifananishe, ujue uko tofauti na watu ambao hawajamjua Mungu. Vitu ambavyo vitafanyika kwako ni tofauti na venye vitafanyika kwa watu wasiomjua Mungu. Kwa hiyo usitake venye vinafanyika kwao vifanyike na kwako. Usitake ile mbinu zenye watu wasiomjua Mungu wanatumia na wewe usitumie hizo mbinu. Mwambie Mungu akupatie mpango wako tofauti na wao. Akupatie njia zako tofauti na zao. Haleluya. Lakini hayo mambo yote unayafanya, unamwambia Bwana kwa maombi. Na ili Mungu akakuwa na urahisi wa kukujibu ni kama ushirika wako utakuwa umeutengeneza na Mungu. Tunatengenezaje ushirika na Mungu? Ni katika kulisoma neno la Bwana, katika kutenga muda wa maombi. Si lazima uombe muda mrefu, hata dakika 10 zinatosha kuanza kutengeneza ushirika wako na Mungu. Ukiomba dakika 10 leo, ukiomba dakika 10 kesho, ukimaliza wiki utakuta umefika hata dakika 20. Kwa sababu kadri unavyoomba ndivyo Roho Mtakatifu anapata ndani yako na anakupatia mahitaji ya kuombea kila wakati. Lakini ni lazima utengeneze ushirika wako na Mungu. Unapokuwa katika maombi, usipende sana kuomba maombi yako mwenyewe, usipende sana kuomba mapenzi yako mwenyewe, lakini tafuta mapenzi ya Bwana uende nayo mbele za Bwana. Anasema tuko na ujasiri ya kwamba tukiomba kitu chochote kulingana na mapenzi yake anatusikiliza. Kulingana na mapenzi yako atakusikiliza, lakini kulingana na mapenzi ya Bwana atakusikiliza. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka nikwambie Mungu hawezi kukosa kujibu maombi yako.
Mungu hawezi kosa kujibu maombi yako.
Amen.
Mungu hawezi kosa kujibu maombi yako.
Amen.
Wewe ndio utasababisha Mungu akose kujibu maombi yako. Mungu hawezi kosa kukupatia hitaji lenye umekuwa ukiomba kila wakati, lakini wewe ndio utasababisha Mungu akose kukupatia, kwa sababu kuna uwezekano ushirika wako umeshindwa kuutengeneza vizuri. Kuna uwezekano umeweka gap kati yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto mmoja akamuuliza babake, wakati alipokuwa amekaa, akaona ndege inapita juu, na akamuuliza ile ni nini? Kwa sababu kalikuwa ni kadogo sana, hiyo ndege ilikuwa ni ndogo sana, na ilikuwa ni ndege yenye inabeba watu, ya kubeba abiria, lakini kwa sababu ilikuwa iko mbali sana, mtoto aliona kakiwa ni kadude kadogo, na akamuuliza babake ile ni nini? Lakini baba hakumjibu. Alimweka ndani ya gari na akampeleka katika airport. Akamwambia mtoto wake, kile chenye ulikuwa unakiona kule kikiwa kidogo ndio hii hapa. Lakini mtoto akamuuliza, inawezekanaje? Lindege likubwa hivi lenye linaweza likabeba watu zaidi ya 1000, mbona kule kalikuwa ni kadude kadogo tu, ni kama kanjiwa tu kanaonekana kakiwa kadogo sana, mbona inakuwa hivyo? Lakini babake akamwambia kwamba inapokuwa mbali kanaonekana kakiwa kadogo, lakini kadri inavyosogea, kadri inavyokukaribia, ndivyo inavyozidi kuongeza ukubwa wake, na wakati inapokufikia kabisa ndio inadhihirisha ukubwa wake wote venye ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo ilivyo. Wakati unapokuwa mbali na Mungu, Mungu anashindwa kukufanyia vitu kwa wepesi, kwa sababu umeweka gap kubwa sana. Lakini wakati unapomkaribia, naye Mungu anazidi kukukaribia, na kadri Mungu anavyozidi kuwa mkubwa kwako, ndivyo anavyozidi kufanya vitu vikubwa katika maisha yako. Lakini inategemea ushirika na uhusiano ulioutengeneza wewe na Mungu. Watu wengi wametengeneza ushirika wao, wametengeneza uhusiano wao na watu wa karibu, wametengeneza ushirika wao na wafanyikazi wenzao, wametengeneza ushirika wao na marafiki zao, lakini wakakosa kujua ya kwamba kuna mahali rafiki atashindwa kufika, kuna mahali ndugu wa karibu atashindwa kufika, kuna mahali mzazi wako atashindwa kufika. Ni mahali tu ambapo Mungu pekee ndiye anayeweza kufika. Yesu akasema Imanueli ni Mungu pamoja na wanadamu. Kuna mahali wanadamu hawawezi wakakaribia, lakini Mungu anaweza kufika. Kuna mahali wanadamu wanaweza kukusindikiza na wakakufikisha na wakamwambia hapo mbele nenda mwenyewe, lakini ukiwa uko na Mungu utaenda pamoja na Mungu, kwa sababu unajua hapa penye mzazi hawezi fika, hapa penye rafiki hawezi fika, hapa penye mtu niliyemwamini na kumthamini hawezi fika, hapo Mungu anafika. Na kama utakuwa uko na Mungu, hakuna kitu ambacho kitashindikana mbele yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini inategemea ushirika wako umeutengeneza vipi. Unapopata muda mzuri wa maombi, unapopata muda mzuri wa kuomba Bwana, kila wakati unapotengeneza utaratibu wako ya kwamba ikifika saa 9 kamili nitakuwa niko kanisani kwa maombi. Wakati mwingine kazi inaweza kukosa kuruhusu kufika kanisani, lakini hata hiyo kazi yenye unaifanya unaweza ukatenga muda wako kwa maombi. Ahadi zote hizo zilikuwa si za watu tofauti, zilikuwa ni za kila mmoja. Baraka hizo ambazo Mungu alizotuahidia zilikuwa si za watu peke yake, watu tofauti peke yake, zilikuwa ni za kila mtu ambaye anaitanishwa na jina la Kristo. Lakini ushirika tunautengeneza na Mungu. The more unatengeneza ushirika wako na Mungu, the more Mungu anazidi kujibu maombi yako kwa wepesi. The more Mungu anazidi kufungulisha njia zako kwa haraka. Kadri unavyotengeneza ushirika wako na uhusiano wako wewe na Mungu, ndivyo Mungu anazidi kujibu mahitaji yako kwa haraka. Na watu watashangaa ya kwamba yale mambo ambayo wao wamejibu kwa muda mrefu hayajajibiwa, wewe umeomba tu leo na Mungu ameyajibu leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kadri unapomkaribia Bwana, naye Bwana anakukaribia wewe. Kadri unapomsogelea Bwana, naye Bwana anakukaribia wewe. Haleluya. Mungu awabariki sana. Karibu sana mchungaji. Mungu awabariki sana na azidi kuwapatia neema ya maombi, azidi kufungulisha njia na azidi kukupatia ufahamu na ufunuo wa jinsi ya kutengeneza ushirika na jinsi ya kujiwakilisha mbele za Bwana ili maombi yako yakazae matunda. Karibu sana.
Haleluya. Hayo makofi hayatoshi. Hayo makofi nasikia tupata hata hayana mpango. Hebu piga makofi. Haleluya. Nafikiri umejiwekea kitu. Haleluya. Umejiwekea kitu. Umeomba maombi hayajibiwi, labda kuna mbaya wako amekaza. Sasa natakana uombe mpaka huyo mbaya ajue Mungu yuko. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame wote. Nataka uandae moyo wako, uambie Mungu ile injili imehubiriwa. Kama kuna jambo limekupita, akukumbushe. Kama kuna jambo limekupita, Mungu afanye nini? Akukumbushe. Na niandaa moyo wako. Kama kuna jambo lolote limekupita, akukumbushe. Wewe ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, hallelujah. Wewe ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, hallelujah. Bwana, ni wewe unafundisha, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe unaponya, ni wewe, ni wewe Bwana. Bwana, ni wewe kiongozi wetu, ni wewe, ni wewe Bwana. Bwana, ni wewe unabariki, ni wewe, ni wewe Bwana. Kila mtu aenda mbele za Mungu kwa ajili ya neno la leo. Enda mbele za Mungu kwa ajili ya neno la leo. Haijalishi ni lipi limekupita, enda mbele za Mungu kwa ajili ya neno la leo. Mungu amekufundisha mambo mengi. Mungu amekufundisha mambo mengi. Enda mbele za Mungu kwa ajili ya neno la leo. Haijalishi umeomba kuna kitu hakijajibiwa. Haijalishi umetafuta kuna kitu hujafanya. Haijalishi unaingia mfungo na huwezi omba. Hebu enda mbele za Mungu akakuongoze. Enda mbele za Mungu akakuongoze. Enda mbele za Mungu akakuongoze. Enda mbele za Mungu akakuongoze katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Mungu ni mwaminifu, kimbilio letu. Anatenda mambo makubwa, anatenda mambo makubwa, anatenda mambo makubwa, anatenda mambo makubwa, anatenda mambo makubwa katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Oh, hallelujah.
Nawe sijachelewa, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe sijachelewa, nikiwa nawe sijachelewa.
Ewa nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Ewa nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Ewa nikiwa nawe kwa maombi, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Ewa nikiwa nawe kwa maombi, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Ewa nikiwa nawe kwa maisha, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Ewa nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Ewa nikiwa nawe kwa kazi zangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Sema Bwana Yesu, naja mbele zako, peke yangu siwezi.
Bwana Yesu, naja mbele zako, peke yangu siwezi.
Nimesikia neno lako, mengine yamenipita, yale ambayo yamenipita, naomba uniongoze, naomba uniongoze, naomba uniongoze, naomba uniongoze.
Nimesikia neno lako, mengine yamenipita, yale ambayo yamenipita, naomba uniongoze, naomba uniongoze, naomba uniongoze, naomba uniongoze.
Niko na matatizo mengi, niko na matatizo mengi, labda naomba vibaya, labda naomba vibaya.
Niko na matatizo mengi, niko na matatizo mengi, labda naomba vibaya, labda naomba vibaya, naomba unisaidie, naomba unisaidie.
Naomba unisaidie, naomba unisaidie. Ninapoingia kwa maombi, niombe kulingana na mfumo wako,
Ninapoingia kwa maombi, niombe kulingana na mfumo wako,
niombe kulingana na mfumo wako, katika jina la Yesu.
niombe kulingana na mfumo wako, katika jina la Yesu.
Niko na watoto wako na matatizo mbalimbali, wengine wanagonjeka kila wakati.
Niko na watoto, niko na matatizo, wengine kila wakati.
Baba uliyeziumba mbingu na nchi, kuanzia leo na wakabidhi mikononi mwako, naomba uwaelekeze, naomba uwaelekeze.
Baba uliyeumba mbingu na nchi, kuanzia leo nawakabidhi mikononi mwako, naomba waelekeze, naomba waelekeze.
Angalia shule zinafunguliwa, watoto barabarani kila wakati, wamefukuzwa kwa ajili ya school fees.
Angalia shule zinafunguliwa, watoto barabarani kila wakati wamefukuzwa kwa ajili ya Baba nisaidie, Baba nisaidie, Baba nisaidie, Baba nisaidie.
Baba nisaidie, Baba nisaidie, Baba nisaidie, Baba nisaidie. Wanatembea barabarani mpaka wananikejeli, watu wananikejeli kwamba najifanya nimeokoka na watoto barabarani.
Wanatembea mpaka wananikejeli, watu wananikejeli kwamba najifanya nimeokoka na watoto barabarani.
Baba nisaidie, Baba nisaidie, Baba nisaidie, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba nisaidie, Baba nisaidie, Baba nisaidie, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nipe roho ya kuelewa, nipe roho ya kuelewa ninaposoma neno lako niweze kulielewa, ninapoomba uweze kunijibu, kwa sababu nitaomba kulingana na mfumo wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nipe roho ya kuelewa, nipe roho ya kuelewa ninaposoma neno lako niweze kulielewa, ninapoomba uweze kunijibu, kwa sababu nitaomba kulingana na mfumo wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kuanzia leo kuendelea, nijalie mkate wangu wa kila siku, nijalie mkate wangu wa kila siku.
Kuanzia leo kuendelea, nijalie mkate wangu wa kila siku, nijalie mkate wangu wa kila siku.
Nimekopa sana, nimekopa sana, nimekopa sana, hata sasa hivi ninadaiwa pale dukani.
Nimekopa sana, nimekopa sana, nimekopa sana. Sasa pale dukani ni kumaanisha ile pesa ninapata haitoshi mahitaji yangu, ndio maana ninakopa.
Ni kumaanisha ile pesa ninapata haitoshi mahitaji yangu, ndiyo maana ninakopa. Kuanzia leo, Baba nitetee, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kuanzia leo, Baba nitetee, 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 jina la Yesu, jina la Yesu.
Oh, hallelujah.
Baba uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ni kimbilio tegemeo la maisha yetu. Umekuwa mwaminifu, umekuwa mlinzi. Tumepokea neno lako Baba, naomba ukatuelekeze jinsi upendavyo wewe. Kile kimesemwa mahali hapa Baba kisitoke ndani ya mioyo yetu. Baba, tutafakari mchana na usiku, tukiendelea na mfungo. Baba, tunaomba mwelekeo kutoka kiti chako cha enzi, ili tunapofunga tuwe na kitu ya kukuambia kulingana na mfumo wako. Baba, unatujua vyema, tupe maono tujue kuomba, tupe mafunuo tujue kuomba. Tunapoomba tusiombe maombi ambayo hayafai, katika jina la Yesu. Baba uliza mbingu na nchi, ni asante kwa maana utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujaelewa neno, sielewi. Haleluya. Kwa wale wako na smartphone, mtaangalia mpitie vizuri. Haleluya. Ili ujue kile Mungu anataka ujue. Naamini vitabu zote mmeandika. Kama hujaandika na unatamani kuandika, mimi nimeandika. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia hiyo kitu nilisema Jumapili kwamba kuna mtu anaweza kuja hapa akasoma vitabu vingi. Ukiona umeudhika, hakuna kitu utapokea. Na mtu anasoma vitabu vingi kutupatia assignment ya wiki nzima. Ili saa ile tuko kwa mfungo, tuko na vitabu hapa. Mimi nimeandika kama vitabu vingapi? 10 na 1, 2, 3, 15. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nikiandika najua muwe mlango wote ninasoma nimalize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu nimepatiwa assignment ya yaani hata labda ni ya mfungo mzima. Bwana Yesu asifiwe. Sababu niliwaambia mimi kwa nini nawafundisha kuhubiri.
Amen.
Nataka wewe mahali wewe utasoma, mimi labda nitakuja kusoma miaka kama 10 20 ile inayopita. Lakini wewe ukisoma saa hii na mimi nitajua kwa nini Mungu amesema tusome hapa. Sasa mimi nataka nisome na mimi nielewe vitu vingine tofauti. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mimi niko na assignment ya kutosha pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama hujaandika na unatamani, nione pembeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, akaribie tena ama aende kabisa na asikanyage hapo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio tunaendelea. Cha muhimu ni wewe uombe. Kwamba umefunga na hujaomba. Ni kama umeingia, nitumie mfumo gani? Mungu anisaidie. Tunaendaga kwa sherehe tunaambiwa self service. So, nini imekuja kwa inaitwa buffet. Buffet imekuja hapa kwa meza tunaambiwa self service. Alafu wewe uko ndani ya nyumba lakini umeketi huko. Na ni self service, kila mtu achukue sahani yake alafu uchukue sahani yako, unatakaje? Utashiba tu sababu uko kwa chakula. Kwa sababu vile uko kwa ndani ya nyumba ya chakula utashiba tu.
Aje sasa.
Kwa vile buffet iko hapo, ukikaa tu karibu utashiba tu.
Tumia harusi kama mfano. Kila mtu alikuwa anaendea sahani yake. Unaenda unachukua
Kwa hata ukifunga lazima uombe. Jamani, nataka hii. Uchukue sahani yako uende kwa buffet upakuliwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee kuombeana uzima. Kuna jambo. Haleluya.
Amen.
Kuna mambo nilikuwa nimesema tutaonana baada ya ibada kwa ajili ya mambo mawili matatu, kwa ajili ya harusi na kwa ajili ya mwenzetu ambaye ametuacha. Ingawa sijajua atazikwa lini. Anaweza zikwa hapa kwa hii wiki. Sioni kama itaenda wiki ijayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapa niliwaambia sitaki kuwa dikteta. Hapa sijawahi waambia hivyo. Nimesema kila mtu alete 800 hapa. Tunaenda kulingana na mfumo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kitu chenye kiko, tutoe maoni mbili tatu kwa ajili ya hayo matanga, hiyo ni ya lazima. Alafu tutoe maoni kwa ajili ya harusi.
Alafu mwingine kama ako na A O B mengineyo tutaongezea hapo. Na tufanye haraka, tusiangaliane. Haleluya. Tusiangaliane, alafu tukishatoka hapa tupate ulikuwa na kitu kizuri cha kutuambia hapa na hukutuambia. Itakuwa ni makosa.
Nina neno nataka niseme kwa kanisa. Juzi Jumapili, wakati ambao sikuja mahali hapa, nilikuwa nimesimama hapa hivi. Nilikuwa nimesimama hapa hivi. Malaika wakawa wamesimama pale, wakanipea mayai matatu. Na hiyo hiyo tarehe 10 na tarehe ngapi? Tarehe 9. Kile kinachosababisha nikose kuja kwa kesha ni sikuelewana na mchungaji vile alisema ya kwamba wamama wahubiriwe. Kwa maana mimi nilishindwa kukuja kwa sababu kulikuwa na kifo kule Kambugu. Wakati watu wanatakana waende kwa mazishi na mimi niko huko, ikawa ni vibaya. Ndio maana naomba mchungaji anisamee kwa sababu kuna mahubiri alihubiriwa hapa. Mimi nikasema ya kwamba isome kitabu number 1, na yeye akasema nitakana number 2. Tukawa tumebishana. Tulipobishana nikatoka hapa tarehe 9. Nilipotoka hapa tarehe 9, yale nilienda kupata ni ajabu. Nilienda barabarani tarehe 18 nikaokota soda nikanywa. Niliokota soda nikanywa. Soda yenyewe ni nyekundu. Mwili ukarudi kama mwekundu mpaka saa hii. Yaani kwa mwili wangu, mwili umeharibika mpaka leo hii kwa sababu ya haya madhabahu niliyoacha na nikaenda. Yangu ni hayo na Mungu awabariki.
Haleluya.
Amen.
Sasa tuanze na gani? Ni matanga ama harusi? Tufanye haraka haraka, dakika ngapi? Dakika 5 5.
Tuanze na matanga, maana ndio iko karibu.
Matanga. Tuanze na matanga. Nitaita nauli, nasikia ni kwenye shilingi 800. Hatuwezi tuma watu watatu. Kanisa hatuwezi tuma watu watatu waende matangani kutuwakilisha.
Mi kama nikiomba ruhusa ningepewa, nilikuwa naenda, maana alikuwa mshirika wetu.
Haleluya. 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 Unajua yule tulikutana, niliweka revival hapa, alikuwa anakaa kwa hii nyumba, alikuwa miguu yake imefura, hawezi tembea. Haleluya. Kwa ile revival, hata ukiangalia namba yake kwa simu nimesave revival. Wa revival. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipokuwa hawezi tembea, baada ya maombi akatembea. Haleluya. Na akaanza kushiriki hapa. Na tukashiriki naye muda mrefu tu. Haleluya. Lakini roho yake ile badala ya kustahimili ikabidi abadilishe kanisa. Haleluya. Na alipobadilisha na mimi nikajua asante. Uzuri umeshatoka hapa lakini umeingia kanisani. Mimi nasikia raha sababu haujatoka nje. Haleluya. Lakini mwisho nilipoenda kumtembelea, niliposikia ni mgonjwa, sababu ni mtu namfahamu, na yeye ndio, hata yeye ndio nilikuwa nimesema ndiye atakuwa nikiondoka, yeye namwachia na yeye aendelee. Yaani kama nimesafiri namwachia kanisa ahubiri. Haleluya.
Amen.
Sasa nilipomtembelea nikamwambia, je, wewe ni mgonjwa? Mchungaji wako anajua? Akaniambia, mchungaji wangu si ni wewe. Haleluya. Sasa mmejua zile vitu tulisema kwamba tujuane. Sasa mtu anakuja kushtukia ananiambia mchungaji wake ni mimi. Sasa lazima mimi nifike kwa hayo matanga. Kata hapo mahali tumeongea kuhusu matanga. Haleluya.